Mohamed Shein na Mzee Philip Mangula, ndugu wenye viti na makamu wenye viti wastaafu wa CCM. Nakumbuka kuwepo kwa wazee wetu wawili, Mzee Ali Hassan Mwinyi pamoja na Mzee Mkapa. Mzee Mkapa hayupo, pamoja na Mzee Kikwete, waheshimiwa viongozi wazee wengine wastaafu, mawaziri wakuu wastaafu, viongozi wa dini, wanachama wa CCM na viongozi wa vyama vingine. Kabla sijaendelea na hotuba yangu, ningewaomba ndugu zangu mliohudhuria hapa tusimame kwa dakika moja tumkumbuke Mzee Mkapa aliyetangulia mbele ya haki, ambaye tungekuwa naye leo hapa. Roho ya marehemu mzee wetu Benjamin William Mkapa ipumzike kwa amani. Asanteni sana. Napenda nitambue pia viongozi wote, nikiwataja itachukua muda mrefu, lakini nataka kusema kwa dhati kwamba ninatambua uwepo wenu. Leo Dodoma imefunika, uwanja umejaa, lakini hata kule nje nako kumejaa. Hii inanipa changamoto kwamba mara tu nitakapochaguliwa kuwa rais, ni lazima sasa nijenge uwanja mkubwa sana kuliko huu uwanja uliopo, na hiyo ndiyo itakuwa kazi yangu ya kwanza, ili wananchi wa jiji hili la Dodoma wawe wakiingia kwenye uwanja wanatosha, badala ya uwanja unajaa, wengine wanakaa nje wanaangalia kwenye skrini. Dodoma ni jiji, na kweli leo mmefunga kazi. Asanteni sana wana Dodoma. Hii inadhihirisha wazi kwamba hapa ni makao makuu. Napenda niwashukuru sana wananchi wote wa Dodoma na wananchi waliotoka maeneo mbalimbali. Hapa wapo waliotoka Songea, wapo waliotoka Mwanza, wapo waliotoka Kilimanjaro, wapo waliotoka Dar es Salaam, wapo waliotoka Mtwara na Lindi, wapo wametoka maeneo mbalimbali. Wamekuja hapa kuja kushuhudia ufunguzi wa kampeni wa chama kikubwa kinachoitwa CCM. CCM oye! CCM oye! Mapinduzi! Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii muhimu ya leo ya uzinduzi wa kampeni za CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Nitumie fursa hii ndugu zangu pia hapa mwanzoni kabisa kuwasihi Watanzania wenzangu, tukiongozwa na viongozi wetu wa dini kama walivyotangulia kuomba, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu azidi kuliongoza na kulisimamia taifa letu ili hatimaye tukamilishe uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa amani na usalama, na huku tukibaki wamoja. Tunamshukuru pia mwanzoni kabisa Mwenyezi Mungu tulivyomuomba katika kipindi cha nyuma kuhusu tatizo la korona. Mungu alitusikiliza, na ndiyo maana kama tulivyo hapa leo kwenye uwanja huu, simuoni hata mmoja aliyevaa barakoa. Hii ni kwa sababu Mungu ametenda. Hii ni kwa sababu Mungu anatupenda Watanzania. Tulimuomba kwa pamoja madhehebu yote, Tumshukuru kwa pamoja. Kazi ya Mungu haishindwi. Naomba tumshangilie Mungu kwa nguvu zote tuliyoko hapa. Mungu wetu anatupenda, na ndiyo maana mnaona mataifa mengine, hata mnapoangalia kwenye TV, magonjwa hili bado lipo, lakini sisi Mungu ameliondoa. Tunamshukuru sana, tunashukuru sana Watanzania. Ninawashukuru sana viongozi wa dini zote walivyokaa na kumuomba Mungu na kumlilia, na tulivyomlilia Mungu amejibu. Asante sana Mungu kwa mpendo mkubwa uliouonyesha kwa Watanzania. Ndugu zangu, kama mnavyojua, sisi sasa tuko salama. Watoto wetu shule wanaenda na wanasoma na wanarudi salama. Wana michezo wanacheza, wana muziki wanacheza, wasanii wanaendelea, mikutano yote inafanyika, watu kanisani na misikitini wanaenda, sherehe zinafanyika pamoja na kufunga ndoa. Haya ni mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu aliyoionyesha kwa taifa lake la Tanzania. Ninawashukuru sana Watanzania wenzangu. Napenda pia nitumie fursa hii kumpongeza Katibu Mkuu wa CCM ndugu Bashiru Ally pamoja na viongozi na watendaji wote wa Chama cha Mapinduzi kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii. Nawashukuru pia wasanii wetu ambao wametuburudisha hivi punde, na nataka niwaambie tukimaliza hotuba yangu tutakaa hapa ili leo tukeshe hapa tunawaangalia wanamuziki wakisherehekea yote, kwa sababu leo ni siku ya raha na mimi nitacheza kweli kweli. CCM oye! Watanzania oye! Kwa namna ya pekee na washukuru wana CCM na wapenzi na washabiki wa CCM pamoja na wananchi wote kwa ujumla kwa kujitokeza kwa wingi kwenye uzinduzi huu wa kampeni. Hii inadhihirisha kuwa CCM ni baba lao na ni mama lao. Lakini pia sherehe hizi zimefana sana Dodoma, na hapa ndiyo makao makuu ya nchi yetu. Ndugu zangu wa Tanzania, kama itakavyokumbukwa, mwaka 2015 Watanzania walitaka mabadiliko. Walitaka mabadiliko ya kuona vitendo vya rushwa, wizi na ubadhirifu wa mali za umma vinakomeshwa. Walitaka mabadiliko ya kutaka wakienda kwenye ofisi za umma wawe wanahudumiwa vizuri. Walitaka mabadiliko ya kutaka kuona rasilimali za nchi zinalindwa na kuwanufaisha wananchi wote. Watanzania walitaka mabadiliko ya kutaka huduma za jamii ikiwemo elimu, afya, maji na umeme zinaboreshwa. Watanzania walitaka mabadiliko ya kutoka miundombinu wezeshi ya uchumi iimarishwe. Watanzania walitaka mabadiliko ya kutaka uchumi wa nchi ukue kwa kasi na matatizo ya umasikini na ukosefu wa ajira vipungue. Watanzania walitaka mabadiliko ya kuona kero zao mbalimbali zinashughulikiwa na mengine mengi. Ndugu wananchi, bila shaka mtakubaliana nami kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali ya awamu ya 5 imejitahidi kutimiza ama kukata kiu hiyo ya Watanzania ya kuleta mabadiliko nchini. Najua sitaweza kutaja yote leo, lakini naomba nitaje machache yafuatayo. Kwanza kabisa, tumejitahidi sana kuimarisha nidhamu kwenye utumishi wa umma. Ninyi ndugu zangu wenyewe ni mashahidi. Siku hizi mkienda katika ofisi za serikali mnasikilizwa na watumishi na wanajitahidi kuwahudumia vizuri. Hongereni sana watumishi wa Tanzania. Tumejitahidi pia kupambana na rushwa, wizi na ubadhirifu wa mali za umma. Tumeanzisha mahakama ya uhujumu uchumi.
Lakini pia tumefungua jumla ya mashauri 2256 ya rushwa, ambapo serikali imeshinda mashauri 1013 kati ya mashauri 1926 yaliyoamuliwa, na wengi waliofikishwa mahakamani ama kuhukumiwa sio ni samaki wakubwa na wala sio dagaa. CCM oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, tumeimarisha usimamizi wa rasilimali za nchi yetu na kuhakikisha zinatumika kwa manufaa ya Watanzania wote. Mtakumbuka tulizuia utoroshaji wa rasilimali zetu ikiwemo mchanga wa madini. Aidha, tumeanzisha masoko ya madini nchini na kutunga sheria za kulinda rasilimali za taifa, The Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act of the year 2017. Kutokana na hatua hizo, sekta ya madini imeanza kukua kwa kasi, ambapo kwa mwaka jana, ndugu zangu, mwaka 2019 iliongoza kwa ukuaji kwa asilimia 17.7. Aidha, mapato ya madini yameanza kuongezeka kutoka shilingi bilioni 168 mwaka 2014-15 hadi kufikia shilingi bilioni 528 mwaka 2019-20. Muhimu zaidi, Watanzania sasa wameanza kunufaika. Mtakumbuka historia ya Raiza kule Mererani na wengine wengi. Lakini pia kupitia sheria hiyo mpya ya rasilimali za taifa, tangu mwezi Julai 2017 kwenye kila mgodi mpya utakaoanzishwa, serikali itakuwa ikimiliki hisa ya asilimia 16. Na sheria hiyo ndiyo iliyotuwezesha kufikia makubaliano na kampuni ya Barrick ya kuanzisha kampuni mpya ya Twiga ambayo wao wanamiliki asilimia 84 na sisi wa Tanzania tunamiliki asilimia 16. Lakini kwa faida, kila panapokusanywa mapato ya pamoja tunapata asilimia 50 kwa 50. Mtakumbuka kuwa tulipoanza kuchukua hatua hizi, baadhi ya watu wakiwemo Watanzania wenzetu ambao hivi sasa mnawajua walitubeza na kututisha kwamba tutashtakiwa na kufikishwa mahakamani. Lakini sisi tukasema rasilimali hizi ni zetu, tumepewa na Mwenyezi Mungu ili tunufaike nazo. Hivyo hatuwezi kumwogopa mtu yoyote. Naamini wale waliotubeza sasa watakuwa wameaibika. Tanzania oye! Tanzania oye! Ndugu zangu wa Tanzania na ndugu wana Dodoma, sambamba na hayo tumedhibiti mianya ya ukwepaji kodi na hivyo kufanikia kuongeza ukusanyaji wa kodi kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 hadi kufikia shilingi trilioni 1.5. Mwezi Disemba 2019 na mwezi Juni 2020 tulikusanya zaidi ya trilioni 1.9. Tumefanikiwa pia kudhibiti matumizi ya fedha za serikali kwa kupunguza mikutano, washa, semina na safari za nje zisizo na tija. Tangu nimekuwa rais binafsi nimetembelea nchi 8 tu, zote za Afrika. Najua baadhi ya watu wanadai kwamba kwa sababu ya mimi kutosafiri sana, uhusiano wetu kimataifa na ushawishi wetu wa kidiplomasia umepungua. Hiyo si kweli. Badala yake umeimarika zaidi. Tumefungua ofisi 8 za kibalozi nje ya nchi na mataifa mawili yamefungua balozi zao hapa nchini. Viongozi mbalimbali wa nchi wametutembelea na ushirikiano wetu na taasisi za kimataifa umekuwa. Zaidi ya hapo, tumeaminiwa kuongoza East Africa Community pamoja na SADC. Ndugu zangu na ndugu wananchi, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumejitahidi pia kuboresha huduma muhimu za jamii ikiwemo elimu, maji na umeme. Kwenye elimu tumetumia shilingi trilioni 1.09 kugharamia elimu bila malipo kuanzia shule ya msingi hadi sekondari. Tumejenga shule mpya za msingi 905 na za sekondari tumejenga mpya shule 228.
Tumekarabati shule kongwe za sekondari 73. Tumejenga mabweni 253. Tumetengeneza madawati kutoka 3,200, 3,024 hadi kufikia madawati, samahani, sio 3,000, milioni 3 na 24 hadi kufikia madawati milioni 8 na 95. Tumejenga maabara 227. Tumejenga pia kumbi za mihadhara, maktaba, hosteli na kuongeza bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 348.7 mwaka 2014-15 hadi shilingi bilioni 450 mwaka huu wa fedha na kadhalika. Haya yote tumeyafanya kwa sababu ninyi wananchi wa Tanzania mlitutuma tuyafanye. Tumeyafanya kwa niaba yenu, na sisi tunaamini tumetimiza malengo mliyotutuma. Katika swala la afya, tumejenga zahanati 1,198 katika nchi nzima. Tumejenga vituo vya afya 487. Tumejenga hospitali za wilaya 99, hospitali za mikoa 10, hospitali za rufaa kanda 3 na kuajiri watumishi wa afya 14,479. Aidha, tumeongeza bajeti ya dawa kutoka shilingi bilioni 31 hadi sasa bilioni 270 na kununua magari ya kubebea wagonjwa ambulances 117. Tumeimarisha matibabu ya kibingwa ya magonjwa ya moyo, masikio, figo, mifupa, ubongo, kansa na kwa kununua vifaa vya kisasa na kuwasomesha wataalamu ndani na nje ya nchi na hivyo kupunguza wagonjwa kuwasafirisha nje. Tumeyafanya haya kwa sababu mlitutuma na yalikuwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi, na hayo yalikuwa ni wajibu wetu kuyafanya, na ndiyo maana ndugu zangu, nimeona angalau niyataje machache hapa leo. Kuhusu maji, tumekamilisha miradi 1,423 na mingine mingi inaendelea kutekelezwa sehemu mbalimbali, ikiwemo mradi mkubwa wa kutoa maji Ziwa Victoria kwenda Nzega, Tabora, Igunga na mradi wa maji wa Arusha pamoja na mradi wa kupeleka maji kwenye miji 28 unaotekelezwa kwa shilingi trilioni 1.2. Kwa hapa Dodoma kuna mradi mkubwa wa Farkwa ambao utaleta maji katika jiji la Dodoma. Mbali na kuboresha huduma za jamii, ndugu zangu, kwenye miaka 5 iliyopita tumejitahidi kuimarisha miundombinu wezeshi ya kiuchumi, hususan ya usafiri na umeme. Kwenye umeme tumeondoa kwa kiasi kikubwa tatizo la mgao wa umeme na pia tumefikisha umeme kwenye maeneo mengi nchini, hususan vijijini. Zaidi ya vijiji 9,570 kwa taarifa za leo zimefikishiwa umeme kutoka kwenye vijiji 2,220, kutoka kwenye vijiji 2,218 mwaka 2018. Hii imewezekana baada ya kupunguza gharama za kugharamia umeme kutoka shilingi 177,000 hadi kufikia shilingi 27,000 tu. Tumekamilisha pia miradi wa Kinyerezi 2 ambao unatuongezea megawatts 240 na tunakaribia kukamilisha upanuzi wa mtambo wa Kinyerezi 1 utakaozalisha megawatts 325 kutoka megawatts 150 za sasa. Muhimu zaidi, tumeanza kutekeleza mradi mkubwa wa umeme katika bonde la mto Rufiji. Mradi huu utagharimu shilingi trilioni 6.5 na zote fedha zinatolewa na Watanzania na utazalisha umeme megawatts 2115. Haya tunayafanya ili tuijenge Tanzania mpya, Tanzania yenye mwelekeo mpya kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Kuhusu usafiri wa barabara, tumejenga takriban kilomita 3,500 za barabara za lami na nyingine zenye urefu wa zaidi ya kilomita 2,200 zinaendelea kujengwa. Tumekamilisha pia ujenzi wa madaraja makubwa 13 ikiwemo daraja la Nyerere Kigamboni na madaraja mengine kule Kilombero pamoja na daraja la Sibiti.
Na wakati huo huo ujenzi wa madaraja mengine makubwa unaendelea, ikiwemo daraja la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2, daraja la Sarenda lenye urefu wa kilomita 1.03 pamoja na daraja la Wami lenye urefu wa mita 513.5 pamoja na madaraja mengine mengi yakiwemo interchange pale Ubungo. Kazi hizi zote tulizozimaliza na kazi zingine ambazo zinaendelea zimetufanya sisi tuje tuwaombe tena kura ili tuziendeleze zisije zikakwama, tusije tukaziachia mtu mwingine ambaye hajui hata namna ya kutafuta nondo. Dodoma oye! Tanzania oye! Usafiri wa reli. Tunakaribia kukamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro yenye urefu wa kilomita 300 na ujenzi wa awamu ya pili kutoka Morogoro hadi Makutopora umbali wa kilomita 422 umefikia asilimia 35. Miradi hii miwili inagharimu shilingi trilioni 7.062 na fedha zote zimetolewa na serikali. Tumekarabati reli ya kutoka Morogoro hadi Isaka na kufufua usafiri wa reli kutoka Dar es Salaam, Tanga, Moshi hadi Arusha ambao ulisimama kwa takriban miaka 20. Lakini katika sehemu iliyobaki ya kujenga SGR, Jumatatu ya wiki hii tayari tumeshatangaza kuanza ujenzi wa reli tena ya kisasa kuanzia Mwanza hadi Isaka, na baadaye tutatangaza kutoka Isaka hadi Makutopora na maeneo mengine. Kuhusu usafiri wa maji, tunafanya upanuzi wa bandari zetu kuu Dar es Salaam, Mtwara, Tanga, pamoja na kuboresha usafiri kwenye maziwa yetu makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa kwa kupanua bandari zake na pia kujenga au kukarabati meli 5 ambazo tayari zingine zimeshakarabatiwa: MV Victoria, MV Butiama, Clarias, MV Umoja, Wimbi na mengine mengi. Hii yote ni kazi ambayo tunaamini zitasaidia katika kuboresha uchumi wa Watanzania, na ndiyo maana ndugu zangu tuko hapa tena kuwaomba kura ili haya tukayaendeleze yasije yakakwama njiani. Dodoma oye! Tanzania oye! Kuhusu usafiri wa anga, tumekamilisha ujenzi wa jengo jipya la abiria Terminal 3 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, na upanuzi wa viwanja 11 unaendelea maeneo mbalimbali nchini. Na katika viwanja hivyo tunapanua uwanja wa hapa Dodoma, lakini tumeshatangaza kuanza kujenga uwanja mkubwa sana Msalato, na tenda ziko vizuri na kandarasi ameshapatikana, na kwa sasa tunaendelea katika mazungumzo ili baadaye kandarasi aanze kujenga uwanja mkubwa wenye zaidi ya kilomita 3 hapa Msalato, na ndege zitakuwa zinatoka hapa zinakwenda Ulaya, wala hazitapitia mahali popote. Tunayafanya haya kwa sababu sisi tunaamini na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inapatambua hapa ndiyo makao makuu ya nchi. Hapa ndiyo makao makuu ya nchi. Kwa hiyo vitu vikubwa vikubwa vya nchi pia vinatakiwa kuwa hapa, ikiwa ni pamoja na uwanja mkubwa wa kimataifa. Haya yote yanawezekana. Ni matumaini yangu mtaturudisha tena tuendelee kuyashughulikia haya. Tanzania oye! Kilimanjaro oye! Tunaendelea pia na maeneo mengine mbalimbali 11 katika nchi hii ikiwemo Mtwara, Musoma na maeneo mengine mbali. Tumekamilisha pia ujenzi wa rada Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mtwara na kule Songwe huko kwenye hatua za mwisho. Sambamba na hilo, tumefufua shirika letu la ndege ATCL kwa kununua ndege mpya 11. 8 zimeshafika, 3 zingine ziko zinaendelea kutengenezwa.
Na katika ilani ya uchaguzi hii tutanunua ndege zingine 5 mpya katika kipindi cha miaka 5, ikiwepo ndege ya kubeba mizigo, ili kama ni kubeba zabibu, kama ni kubeba maua, kama ni kubeba samaki, inatoka moja kwa moja hapa na kwenda Ulaya. Hiyo ndiyo Tanzania tunayotaka kuijenga. Kuhusu mawasiliano ya simu, ndugu zangu, yameboreshwa kutoka asilimia 79 hadi asilimia 94 kwa sasa, na kuwa watumiaji wa simu ambao sasa hivi wamefikia milioni 40, gharama za simu kufikia moja kwa moja kwa kila dakika moja nazo zimepungua kutoka shilingi 267 hadi shilingi 40 kwa sasa kwa dakika moja. Haya yote nimeona niyazungumze hapa ndugu zangu, ili tujue kule tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Ndugu zangu, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumefuta tozo 114 za kilimo, uvuvi pamoja na mifugo. Tumeanza kutekeleza mpango wa kuboresha mazingira ya biashara nchini, yani blueprint. Tumepunguza viwango vya baadhi ya kodi na kufuta takribani tozo 54 za biashara katika kurahisisha wafanyabiashara wetu wafanye biashara vizuri. Kwa wafanyakazi tuliwapandisha vyeo watumishi 306,917 na kulipa madeni ya watumishi ya mishahara na yasiyo ya mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 472.6, ya mishahara yakiwa shilingi bilioni 114.5 na yasiyo ya mishahara shilingi bilioni 358.1. Lakini pia tumepunguza ile PAYE ya ZUN kutoka asilimia 11 hadi asilimia 9. Kwa rafiki zangu wajasiriamali wadogo, machinga, mamalishe, waendesha bodaboda na bajaji, mnakumbuka mlivyokuwa mnateseka hata kupata tu mahali pa kufanzia biashara. Tumetoa vitambulisho maalum kwao ili kuwawezesha kuendesha shughuli zao bila kubuguziwa. Zamani ilikuwa ukifanya biashara hapa unapigwa na mgambo, ukienda hapa unahamishwa hiki, mamalishe unasumbuliwa. Tumesema tunawapa vitambulisho ili wasisumbuliwe mahali popote, wafanye kazi na kufanya biashara mahali popote, kwa sababu Tanzania ni ya Watanzania wote. Lakini hali kadhalika tumepitisha sheria ya kuzitaka halmashauri zitenge asilimia 10 ya mapato yao ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo isiyo na riba kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tumefanya yaliyo mazuri kwa wananchi wetu, ndiyo maana tunaomba tena miaka 5 tuendelee kufanya mazuri kwa wananchi wetu. Kutokana na hatua tulizochukua, mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Ukiachilia mbali kuimarika kwa nidhamu serikalini, tumepiga hatua kubwa kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Kwa mujibu wa shirika la Transparency International, mwaka 2019 Tanzania ilishika nafasi ya kwanza kati ya nchi 35 zilizofanyiwa utafiti wa rushwa barani Afrika. Aidha, jukwaa la dunia la uchumi World Economic Forum imeitaja Tanzania kushika nafasi ya 28 kati ya nchi 136 duniani kwa kutumia vizuri fedha za umma. Tupeni tena miaka 5 tukafanye makubwa zaidi, ndugu zangu wa Tanzania. Dodoma oye! Tanzania oye! Sambamba na hayo, kutokana na uwekezaji mkubwa tulioufanya katika kuboresha elimu, idadi ya wanafunzi wanaoandikishwa darasa la kwanza imeongezeka kutoka milioni 1 mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa wanafunzi milioni 1.6. Wanafunzi wa shule za msingi wameongezeka kutoka milioni 10.2 hadi milioni 12.03. Na Wa kidato cha kwanza na cha nne wameongezeka kutoka 1,648,359 hadi kufikia wanafunzi 2,185,037. Zaidi ya hapo na muhimu zaidi ni kwamba ufaulu nao umeongezeka. Mathalani, kwenye matokeo ya kidato cha sita mwaka huu ufaulu umefikia asilimia 96.97, ambapo kati ya shule 10 bora 8 ni za serikali. Mtakumbuka kuwa miaka michache iliyopita shule za serikali zilikuwa hazionekani kwenye 10 bora. Leo zimeanza kuonekana. Tumeweza pia kuongeza idadi ya wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu kutoka 98,300 mwaka 2014-15 hadi kufikia 130,883 hivi sasa. Mafanikio haya yote yasije yakavurugwa. Tupeni tena miaka 5 tukaongoze na kuyaendeleza haya. Ndugu zangu wananchi wa Dodoma na Watanzania, tumefanikiwa pia kupunguza vifo vya watoto wachanga walio chini ya mwezi mmoja kutoka wastani wa vifo 25 hadi vifo 7 kwa kila vizazi hai 1,000, na idadi ya rufaa za kwenda nje imepungua kwa asilimia 95. Aidha, tumeongeza upatikanaji wa maji safi na salama vijijini kutoka asilimia 47 hadi kufikia asilimia 70.1 mwaka 2020, na kwa mijini kutoka asilimia 74 hadi kufikia asilimia 84 mwaka 2020. Kuhusu umeme, idadi ya watumiaji wa umeme energy access imeongezeka kutoka asilimia 35 hadi sasa asilimia 85. Kwa upande wa uchumi, mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Katika kipindi cha miaka 5, uchumi wetu umeendelea kukua kwa wastani wa asilimia 6.9 hadi asilimia 7 kwa mwaka, na pato ghafi la taifa limeongezeka kutoka shilingi trilioni 94.349 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 139.9 kwa mwaka 2019 kwa bei ya miaka husika, yani current prices. Hii sio tu imetufanya tuwe miongoni mwa nchi 10 zenye uchumi mkubwa zaidi barani Afrika, lakini pia tumefanikiwa kutoka kundi la nchi maskini na kuingia kundi la nchi za uchumi wa kati mapema kuliko tulivyokuwa tumepanga kwenye dira ya taifa ya maendeleo. Huu ni ushahidi tosha kuwa tunastahili kupewa miaka mingine 5 kuongoza. Tupeni ndugu zangu, tuendelee katika miaka mingine 5. Na kama ambavyo nimekuwa nikizungumza, maendeleo hayana chama. Ninajua hapa kuna wana CCM, lakini pia wapo ambao si wana CCM. Wote tunahitaji maendeleo kwa ajili ya kulisukuma gurudumu taifa letu. Tumefanikiwa pia kudhibiti mfumuko wa bei kutoka asilimia 6.1 hadi kufikia wastani wa asilimia 4.4. Tumeongeza akiba ya fedha za kigeni kutoka dola za Marekani bilioni 4.4 wakati tulipokuwa tukiingia madarakani, zilizokuwa zikitosheleza kununua bidhaa na huduma kwa miezi 4 na siku 3 hadi dola za Marekani bilioni 5.168 mwezi Julai 2020, ambazo zinatuwezesha kununua bidhaa na huduma kwa miezi 6. Biashara yetu ya nje imeongezeka kutoka shilingi trilioni 11.5 wakati tukiingia madarakani hadi kufikia trilioni 16.6 kwa mwaka 2018-19. Aidha, jumla ya viwanda vipya 8,477 vimejengwa, vikubwa viko 201, vya kati 460, vidogo 3,406 na vidogo sana ni 4,410. Hii imeongeza idadi ya viwanda nchini kutoka 52,633 hadi viwanda 61,110 mwaka 2020. Ndugu zangu, mliotutuma miaka 5 iliyopita tumeyafanya kwa nguvu kubwa.
Tupeni tena miaka 5 mingine. Tumeweza pia kuvutia uwekezaji wenye thamani ya dola za Marekani bilioni 20.4, sawa na takriban shilingi trilioni.